الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ملئ الفؤاد بحبه فكساني، فاخترت ماذا قد أقول عساني، ماذا أقول إذا وصفت محمدا صلى الله عليه وعلى آله وسلم، والعاجزان بلاغتي وبياني. بالله قولوا كيف يبلغ شاعر وصفا لنور الله في إنسان. صلوا عليه مع السلام محبة وتحية وبصالح العرفان. عليك صلاة الله ما لاح بارق، وما صفق الطير المحلق في السماء، وما حن مشتاق، وما جاد صيب، وما أم بيت الله عبدا وأحرما. فزيدوا عباد الله من ذكر أحمد، فيا فوز من صلى عليه وسلم. ضمئنا إلى لقياك شوقا ولهفة، وكم من محب فيك قد مسه الظما. فصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وارض اللهم عن أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر خلفاء رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. جمع الكريم والحضور الكريم، أقدم أسمى الشكر والتهاني بهذه الحضور الطيبة، وأقدم أسمى الشكر كما قدم فضيلة الأخ أبا أوزاع حفظه الله تعالى للقائمين في هذه المسجد وشيخنا الفاضل الشيخ محمد والإمام وغيرهم. نسأل الله تبارك وتعالى أن يحفظهم وأن يبارك فيهم وأن يجعل هذه الزيارة وهذه الكلمة في ميزان حسناتهم وحسناتنا يوم نلقى الله تبارك وتعالى. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu wapendwa, nimetoa shukrani mara ya pili kwa kuwa alikuwa akishatangulia ndugu yangu kutoa shukrani, lakini mtu ambaye kwamba amezoea shukrani hawezi kuziacha pahali popote aendako. Nikaonelea nitoe tena shukrani mara ya pili kwa uongozi wa msikiti na kwa shekhe wetu Sheikh Muhammad na imamu wetu na waumini kwa ujumla kwa hii hudhur tayyib. Ndugu yangu al-akh Aba Auzaa Mustafa hafidhahullah ametangulia muhadhara wake qayima nafi'a wa mati'a, ambapo maudhui yake asilimia kubwa ilikuwa ikielezea janna ya Allah tabaraka wa taala. Katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema hujibatil jannatu bishahawat, hujibatil jannatu bil makarih, pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala imepambwa na yale mambo ambayo kwamba yanachukiza. Akatoa mifano mbalimbali ambayo inaonyesha ugumu wa a'mal saliha na khairati mtu akiwa anazifanya zinakuwa zampatia mashaka ndani yake, kusali, kufunga, kuhudhuria majalis za ilmu, kuhudhuria vikao vya kheri. Haya mambo yanakuwa na mashaka katika moyo wa Muislamu, ama yanakuwa yana uzito katika mwili wa binadamu. Lakini maa dhalik Allah tabaraka wa taala akayafanya kuwa ndio vitu vinavyofanya watu waweze kuingia peponi, kama ilivyothubutu katika hadithi Mtume alayhi salatu wassalam wataja Jibril alayhi salam aliingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaona uzuri wa pepo ya Allah tabaraka wa taala. Alipoona uzuri wa pepo ile akasema, ya Rab, sidhani kama kuna mtu atajua uzuri wa pepo kama vile hii kisha asiingie. Fahaffahu Allah tabaraka wa taala bil makarih, Allah subhanahu wa ta'ala akaipamba ile pepo, akaeka vizuizi nje vya vitu vya kuchukiza, makari, mambo mazito. Utaona sala, mara nyingi napenda kutoa mfano kama vile huu. Saa hii sisi tumkuja kusali salatul maghrib, kuna ndugu zetu tulikuwa nao pengine makazini, wenyewe wamepitiliza nyumbani, sisi tukaja msikitini kusali. Yeye ametoka kazini kwake akaenda nyumbani, amfika akakoga vizuri, mashaallah, akapata na gahwa, mashaallah, kisha akaketi watizama news. Lakini ant untoka kazini kwako umechoka kama vile yeye, lakini ukapitiliza msikitini ukaja kusali.
Salatul Isha, bibi ndio anaandaa chakula pale, aweke chakula watu wapige zao maamri na supu na chapati. Wewe ukaacha maamri yale ukaja msikitini kusali salatul Isha. Umaliza salatul Isha, warudi nyumbani, mwenzio ashashiba tayari, aketi achezee simu yake ama endelee kutizama habari. Wewe ukaingia pengine na wewe ukala ukapata kidogo riziki, kisha mkalala nyote. Saa 11 adhana ya muadhini yatoa hayya ala salah, hayya ala falah. Wewe ukatoka nyumbani kwako ukaacha vitu vya nyumbani ukaja msikitini kusali. Akhuk sahibuk nama fi sariri, sahibu yako amelala kitandani, wewe ukuja msikitini kusali salatu al-fajr, pamoja na mashaka ya barabarani, pengine inaweza kuwa pana baridi ama pana tabu yoyote. Fajr huwa naim, yalala, wewe ukaja msikitini kusali. Baada dhalika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ukarudi nyumbani, wajiandaa na wewe uende kazini pamoja naye, naye ndio yarauka, mkaenda pamoja nyote. Kuna farq shasi bainakum, tofauti kubwa sana baina yenu nyinyi wawili. Wafanya ibadat, yeye la ibadata inda, hakuna ibada yote afanya. Baada dhalika mkaenda kazini nyote, salatu dhuhuri yafika, mwenzio yuko bize na wateja, aja huyu kitu fulani, huyu toka, huyu kadha, huyu kadha, nyote mko pamoja. Yatolewa adhana ya muadhini, wewe ukafunga kazi yako ukaenda msikitini kusali, yeye akabaki kwenye kazi yake tafuta riziki, wewe ukaja kusali. Mkoja kuswali masjid salatu dhuhur, umemwacha dukani endelea kufanya biashara. Baada dhalik ukarudi, mkaendelea tena mpaka salatu al-asr. Salatu al-asr wamuacha, wewe unakuja kadhalika kuswali. Hizi zote ni makarih, tabu mtu anazipata, lakini nyinyi wawili ni tofauti mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye hali ambayo kwamba yuko nayo hali ya shahawat, afata matamanio ya nafsi yake, afanya ajisikialo yeye kufanya. Ama ant musayyarun, wewe wapelekeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah shakwambia ufanye kitu fulani ukaacha, yeye ameambiwa afanye kitu fulani hakuacha, kwa hiyo akapata shahawat. Wewe ulipata makari, zile tabu za kuacha kazi yako kuja masjid, kufadhilisha kuja kusikiza darsa kuliko kuketi nyumbani. Pengine pana mtu sahihi alisikia pana darsa, lakini khalas makari, hataki kupata tabu kuketi msikitini akasikiza darsa akaenda nyumbani, waketi tu basi, hana kazi yote, aketi tu nyumbani. Ndio Mtume alayhi salatu wassalam akatambia, hujibatil jannatu bil makarih wa hujibatin naru bishahawat, pepo imepambwa na mambo ya kuchukiza, mambo mazito. Ama janna ya Allah tabaraka wa taala, ama moto ukapambwa na yale mambo ambayo kwamba nafsi ya tamania. Na hii ni amali ya shaitan, kama Allah anavyosema, fazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Shaitani alipochukua ahdi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuona hali ni nzito, shamuasi Allah, Allah akamwambia ukhruj minha fa innaka rajim, toka mbele yangu, ulaaniwa wewe, mtu wa kutengwa kiumbe wewe. Wa inna alayka la'nati ila yawmiddin, na laana zangu wewe zitakuwa nawe mpaka siku ya mwisho. Shetani alipoona ahdi kama vile hii nzito ya Allah subhanahu wa ta'ala, naye akachukua ahadi yake. Qala falhaqu walhaqa aqul, asema ni haki na mimi haki nasema haya maneno. Aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala asema wala udhillannahum wala umanniyannahum.
Wala amurannahum falayubtikunna adhana al-an'am wala amurannahum falayughayyirunna khalqa Allah. Aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Ahadi za shaitani, ambia hawa watu nitajaza moto wa Jahannam mimi na wao, nitawapoteza, nitawaendea kwa vishawishi mbele yao, nitaweka vishawishi wakitizama, nyuma yao nitaweka vishawishi wasiweze kuiona haki yako ewe Allah, na hutapata katika waja hao wenye kukushukuru. Shahawat, Shetani akapamba yale mambo, watu wakawa wakiyaona wanaona kuwa ndio mambo yenye faida kwao, ili maana yajurruhum ila an-nar wa ila as-sa'ir wa ila al-laba wa ila dari al-bawar wa ila al-hutama. Anawavuta bin Adam na yad'u hizba, analiita pote lake ili wote wawe katika adhabu as-sa'ir, katika moto wa Jahannam, moto mkali. Hujibat an-nar bil makarih, moto mpambwa na mambo ambayo kwamba yachukiza. Ayuha almuslimuna ibadallah, jambo ambalo kwamba nataka tulielewe, ambayo itakuwa ni topic ya muhadhara wangu katika kipengele cha pili cha hadithi hii, hujibat an-nar bishahawat, moto umepambwa na mambo ya kutamanisha, ili binadamu ajue haya mambo ajiepushe nayo, hata kama atafanya makari ili aingie peponi. Pengine wewe ukaona shahawati zilizoko mbele yako ni nzuri za kutamanisha wewe kuendelea kuzifanya. Jua mawa, mafikio ya hizo shahwa ambazo wewe wazifanya, utafikia katika moto wa Jahannam. Moto gani? Moto ambao kwamba Allah tabaraka wa taala anasema faandhartukum naran talabba, na waonyeni na wapatie tahadhari na moto mkali sana, la yaslaha illa al-ashqa. Hinama tusi llah, hinama taqtahimu ash-shahawat, unapomuasi Allah subhanahu wa ta'ala, unapofanya shahawat, kumbuka hii aya, innaha lama andhartukum naran talabba. Allah aliumba moto, yeye ndo kaumba moto, akwambia anatuonya na moto wa Jahannam, yeye ndo anaumba, ajua ukali wake, atwambia tukataza na moto wa Jahannam, tujiepushe nao. Sasa hina tafalu shahawat, kumbuka ya kwamba wasubiriwa na moto mkali wa lava. Innaha la ihda al-kubar, moja miongoni mwa alama kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala, moto wa Jahannam. Nadhiran lilbashar, onyo kwa waja, onyo kali sana, watu wasifikie khatun ahmar, mstari mwekundu, wasiusogelee kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala akatukhofisha na huu moto wa Jahannam. Yaqulu rabbuna tabaraka wa ta'ala wa huwa yukhawifu almalaika wa man yaqul minhum. Hapa alikuwa akieleza kuhusiana na malaika ambao Allah amewapatia tazkia, sema ibadun mukramun, lakini maa dhalik anawapatia indhari na moto wa Jahannam. Lau kama watamuasi Allah subhanahu wa ta'ala wataingia katika moto wa Jahannam. Wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fadhalika najzihi jahannam kadhalika najzi adh-dhalimin. Yeyote miongoni mwao ambao kwamba atasema yeye ni Mola tofauti na Allah, Allah atamuingiza katika moto wa Jahannam, moto ambao kwamba anawaingiza madhalim, wale wanaofuata shahawat, Wanafata matamanio ya nafsi zao, wanafata fikra zao. Allah akiwaambia wafanye ibada, wao hawataki kufanya ibada. Akiwaambia wasali, wao hawataki kusali. Akiwaambia wajifunze kusoma Qur'an, wao hawataki kujifunza kusoma Qur'an. Akiwaambia wajistiri wanawake wa Kiislamu, wao hawajistiri. Akiwaambia waume wasiwaonee wake zao na kuwatesa, wao wanawatesa wake zao. Wakiwaambia wale waume wenye mke zaidi ya mmoja wafanye uadilifu, wao wanadhulumu, hawafanyi uadilifu. Wanawake wakiambia watii waume zao, wao hawatii waume zao. Hawa ndio moto wa Allah subhanahu wa ta'ala unawasubiria. Kadhalika najzi dhalimin, tunawalipa madhalim wenye hali kama vile hii. Alladhina idha dhukiru la yadhkurun, ambao wakikumbushwa hawakumbuki. Wa idha ra'au ayatan yastashirun, wakiona aya za Allah subhanahu wa ta'ala huanza kufanya mzaha. Madhalim. Allah anasema kadhalika yukhawifu Allahu bihi ibada, Allah anawahofisha waja wake, ya ibadi fattaqun, enyi waja wangu mcheni Allah tabaraka wa taala. Kadhalika Allah akamhofisha Mtume alayhi salatu wassalam, asema wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhar fatulqa fi jahannama maluman madhura, usijifanyie kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala Mungu mwingine, ukiingia katika moto wa jahannam ukiwa unalalama, ukiwa dhalili, usije ukapata shahawat. Hujibat an-naru bishahawat. Ayuha almuslimuna ibadallah, Mtume alayhi salatu wassalam kana yundhiru ashaba, alikuwa akiwaonya masahaba zake na moto wa jahannam, akiwaambia andhartukum an-nara, andhartukum an-nar, na kuonyeni na moto wa jahannam, mjilinde na moto wa jahannam. Indhari ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kadhalika Mtume alayhi salatu wassalam akatwambia ittaqun nar, ittaqun nar walau bishiqqi tamra, uogopeni moto wa jahannam hata mkatoa ubare mmoja wa tende, kwa kuogopa moto wa jahannam ukali wake. Lakini dhanantu law nadaitu hayyan lakin la hayata liman tunadi, kadhalika kwamba wale ambao kwamba unawahofisha na moto wa jahannam wako macho, lakin la hayata liman tunadi, wote washakufa. Ukiwaeleza kuhusiana na moto wa jahannam akwambia ushauona wewe, ukawaambia wacheni kufanya dhulma mbele ya Allah ni nadama, ogopeni moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Idha dhukiru la yadhkurun, Mtume atuambia ittaqun nar walau bishiqqi tamra, ogopeni moto hata kwa ubare mmoja wa utende. Allah subhanahu wa ta'ala akiusema vibaya huu moto na sehemu unaopatikana moto huu, ili ujue sehemu hii uzidi kutahadhari. Makanatu nar, awalan litarif anna an-nara taqa fi asfali safilin, chini ndo moto wa kiti. Aljanna a'la, pepo iko juu, amma an-nar taht. Kila unapozidi kuwa na madhambi mengi unazidi kuenda kuwekwa chini katika khandak, tibaqa, matabaka tofauti. Baada Allah anausema moto, anasema innaha sa'at mustaqarran wa muqama, sehemu mbaya kabisa. Sa'at mustaqarran wa muqama, sehemu mbaya mtu kuketi katika moto huo. Allah anaumba asema maneno haya, jahannama yaslawnaha wa bi'sa alqarar, moto wa jahannama mkali ambao kwamba wataufikia madhalim wale wanaofuata shahawat, shahwatu nafs. Jahannama yaslawnaha wa bi'sa alqarar. Allah tabaraka wa taala kadhalika sema walladhina kafaru birabbihim adhabu jahannama wa bi'sa almasir. Walladhina kafaru birabbihim adhabu jahannama wa bi'sa almasir. Idha ulqu fiha sami'u تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dhalalin kabir. Wale ambao wamemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufata shahwa za nafsi, kwa kufata matamanio ya nafsi, lahum adhabu jahannam, watakuwa na adhabu kali ya jahannam. Mafikio yao itakuwa ni jahannam, wa bi'sal masir, na ni mafikio mabaya kabisa. Idha ulqu fiha, wakiwekwa ndani ya moto huo, sami'u laha shahiqan wa hiya tafur, wakisikia ule muomoko na ile kelele ya moto ule, na wao wakiwa waungua, malaika wanawauliza alam yatikum nadhir, hamkujiwa nyinyi na waonyaji ambao kwamba yundhirunakum liqaa yaumikum hadha, wakiwahofisha na siku hii kali. Qalu bala, wasema tulijiwa na wanyaji, tulijiwa na mitume, tulijiwa na wakumbushaji wakitukumbusha, tulijiwa na tadhkira, tulikuwa pembeni ya masajid, pembeni ya msikiti. Na utataja wallahi, nilisikia darsa Masjid Munawwar na mimi nikiisikiza, lakini kilichowafanya nini kisiwa msifate taa za kheri, msifate mambo ya kheri? Maana alam yatikum nadhir, malaika wanawaonea huruma hawa waumbe, sababu waliletewa waonyaji, pengine mmedhulumiwa, hamkuletewa nidaa na khairat mkumbushe. Lakini watajibu nini? Qalu bala qad jaana nadhir, tulijiwa na waonyaji wakituambia tusali, fakadhabna, hatukusali. Walituambia tutoe sadaqa, fakadhabna, hatukutoa sadaqa. Walituambia tuhudhurie majalis za ilmu, fakadhabna, hatukuhudhuria darsa. Walituambia tusome Qur'an, hatukusoma, tukafa hatujui Qur'an. Walituambia tujifunze kheri, hatukujifunza, tukafa hatujui kheri. Walituambia tuvae hijab, hatukuvaa, tukafa, fakadhabna. Wa qulna ma nazzala arrahmanu min shay, tasema Allah kuteremsha lolote, nyinyi warongo tu, hebu na mwendezeni. Allah sema in antum illa fi dhalalin kabir, nyinyi mlikuwa katika upotevu mkubwa sana. Sababu gani? Mlifata shahwatu nafs. Aina shahwatu nafs rahalat wa abqat nadama, iko wapi ile shahwa ya nafsi ambayo kwamba ulikuwa ukiifanya? Imeondoka. Aina ladhatu ams rahalat wa abqat nadama, wa aina ladhatu nafs kam nakasat ra'sa wa azallat qadama, wama salima man salima illa bikhilafi hawa. Iko wapi ile ladha ulikuwa ukiipata jana katika maasi? Iko wapi ile ladha ulikuwa ukiipata katika kuzini, kufanya zinaa? Iko wapi ile ladha ambayo kwamba ulikuwa ukiipata kusikiliza muziki? Iko wapi ile ladha ambayo kwamba ulikuwa ukiipata kutembea uchi barabarani? Iko wapi ile ladha ulikuwa ukiitumia kula miraa na mogokaa? Wapi? Aina ladhatu ams rahalat wa abkat nadama, imeondoka, amebaki majuto. Wa aina shahwatu nafs, ziko wapi yale matamanio ya nafsi? Pale ulipoambiwa sali ukafata hawa nafsi, pale ulipoambiwa fanya khairat ukafata matamanio ya nafsi yako. Aina shahwatu nafs kam nakasat rasa, kiasi gani shahwatu nafs imefanya vichwa vya watu vikawa havina ni haki. Wa azallat qadama, ikafanya miguu yao ikawa imetereza, haiendi katika haki. Wama salima man salima illa bikhilafi hawa, hakusalimika mwenye kusalimika illa kwa kufata, illa kwa kuepuka hawa ya nafsi yake. Hujibatin naru bil makarih, moto umepambwa kwa makari, kwa mambo ambayo umepambwa kwa shahawat. Hujibatin naru bishahawat, moto umepambwa kwa yale mambo ya kutamanisha. Walam taslam, hutasalimika illa bikhilafi hawa, isipokuwa kwa kukhalifu matamanio ya nafsi yako. Ayuha almuslimuna ibadallah, makhazain wa nar, wale wanaosimamia nar ni kina nani? Uzito wake Wewe ambao kwamba muasi Allah subhanahu wa ta'ala, je, utaweza kupambana nao hawa mlangoni wakiwa wanakukamata na wakutumbukize katika moto wa Jahannam? Satastati? Allah tabaraka wa ta'ala sema alaiha 19 wama ja'alna ashaba an-nar illa malaika wama ja'alna iddatahum illa fitna lilladhina kafaru liyastayqina alladhina utul kitaba wayazdada alladhina amanu imana 'alayha malaikatun ghilazun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaika wenye nguvu, ghilaz shidad, la ya'suna Allaha ma amarahum, wakiambia wewe chukue fulani mweke motoni, la ya'suna Allaha ma amarahum, hawapokei rushwa. La ya'suna Allaha ma amarahum, wao kazi yao ni sami'na wa ata'na. Anta ya man tattabi' shahawat, wewe ambaye kwamba wafuata matamaa ya nafsi yako, je, utaweza kukabiliana na hawa malaika pale watapokujia wataka kukuingiza katika moto wa Jahannam? Mmoja alimwendea Imam Zahid Hasan al-Basri alayhi rahmatullah, akimwambia ya Imam Hasan al-Basri ama Ibrahim ibn Adham, amwambia mimi nataka nifanye madhambi. Wanaambia vipi? Amwambia nakupatia masharti, ukiweza kutekeleza haya masharti khalas, fanya madhambi yako. Ukiweza kufanya haya na masharti nayatoa naqlan an al-imam, ukiweza kuyafanya masharti haya na kuyaepuka, fata matamanio ya nafsi yako. Jambo la kwanza, ibhath makanan la yaraka Allah. Ukiwa unataka kufanya dhambi, wataka kufuata shahawat, tamaa ya nafsi zako, wataka kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, tafuta sehemu ambayo kwamba la yaraka Allah, hakuoni Allah subhanahu wa ta'ala. Tafuta sehemu ambayo kwamba si ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usimuasi Allah katika ardhi yake. Wamuasi vipi Allah katika ardhi yake? Ankuleta duniani kisha waje muasi katika ardhi yake? La. Ukiweza kupata sehemu ambayo itakuwa ni yako private, waimiliki wewe, kama gari yako ilivyo, gari yako yenyewe pia wailipia bima. So ukipata ardhi ambayo yako wewe, si ya Allah subhanahu wa ta'ala, muasi Allah, kwa sababu una muasi ukiwa kwenye milki yako. Ukikosa hiyo sehemu khalas, la tu'si Allah. Kadhalik idha asaita Allah, ukimaasi Allah, fala ta'kul min rizqihi, usile katika riziki yake. Allah anasema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha, viumbe vyote ardhini Allah kawawekea riziki yao. Sasa wewe ukitaka kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, ukitaka kupata shahwatu nafs, khalas la taakul min rizqi Allah, sila riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalik ukitaka kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, idha nadaka zabainu an-nari yawm al-qiyama fala taqbal fala tujib nidaahum, wakija kukuchukua wale malaika wa motoni yawm al-qiyama, wataka wakutumbukize motoni, usikubali, waambie mistaki. Ukiweza haya masharti anayatoa al-Imam muasi Allah subhanahu wa ta'ala, faman yastati? Ma ahad yastati. Falimadha tattabi shahwata an-nafs, kwa nini wafata tamaa ya nafsi zako? Ad-dunya saa, dunia ni muda mfupi sana. Ij'alha taa, ifanye dunia hii kuwa ni sehemu ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, sehemu ya taa. An-nafsu tamaa, nafsi ya tamaa kufanya maasi, ya tamaa za haram. Awidha alqanaa, ifundishe kukinai na vile vya halali. Muombe Allah tabaraka wa taala, Allahumma kfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak. Ya Rabbi, nitosheleze kwa halali, niwachane na haramu, na nitosheleze kwa fadla yako, nisiende kuwalilia wale wengine.
Nisiwe ni mtu ambaye kwamba anapata shahwa ya nafsi yangu. Hujibat an-nar bishahawat wa hujibat al-jannatu bilmakarih. Chakula cha watu wa motoni, wale ambao kwamba watafata hawa ya nafsi zao, chakula chao ni gani? Allah tabaraka wa taala sema, thumma innakum ayuha ad-dalluna al-mukaththibun la'akiluna min shajarin min zaqqum. Kisha wale watu ambao kwamba walikuwa wakimkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao kwamba walikuwa wakipinga ayat za Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao kwamba walifuata hawa nafsi zao, laakiluna min shajarin min zaqum, watakula mti wa zaqum chungu. Watuambia mti wa mwarobaini huwezi kula, ndio chakula chao. Kinywaji chao ni kipi ya Rabbana? Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl yashwi alwujuh bi'sa ash-sharab wa sa'at murtafaqa. Wakisikia kiu watu wa motoni, wale ambao kwamba walikuwa wakifuata hawa ya nafsi zao, idha hisu bil atash, wakaomba maji, Allah anasema wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl, wanaletewa maji ya moto kama vile shaba. Maji ya moto yanatokota, yanatoa moto, mvuke mkali. Yashwi alwujuh, hudonoa nyama za uso kabla hujawanywa, sauliza ukanywa. La baridun wala karim, hawatapata baridi mule ndani, kipepo cha baridi, wala hawatapata raha katika moto wa Jahannam. Hawatapata chakula illa hamiman wa ghassaqa, isipokuwa mima na usaha ndio itakuwa kinywaji chao na chakula chao. Ya man tattabi shahawat, ewe ndio kwamba wafuata shahwa ya nafsi zako. Huffat an-nar bishahawat, moto umepambwa na mambo ya kutamanisha. Sasa je, utaweza uhakika wa moto ule? Jibril alayhi salam aenda kuutizama moto, asema wallahi ya Rab, law arifa ibaduka an-nar, lau waja wako wataufahamu moto, hata hakuna hata mmoja kwamba atatamani aingie lahdha dakika wahida fi an-nar, hakuna atakayetamani. Toka umeumba moto kama vile huu, kila siku endelea kuwashwa na kuongeza ukali. Faman yastati, ni nani ambaye kwamba ataweza kuingia katika moto wa Allah mkali namna hii? Huffat an-nar bishahawat. Sasa Allah akaupamba ule moto ukawekewa mambo ya kutamanisha, mambo ya shahawat, watu wakiwa wafata hawa ya nafsi zao watakuja kuingia katika moto huu wa Jahannam. Waliyadhu billah. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na moto huu wa Jahannam. Tone moja linalotoka katika vinywaji vya moto wa Jahannam, kama ilivyopokelewa hadithi ya Abdullah bin Abbas, asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, law anna qatratan min az-zaqum qutirat fi dari ad-dunya la afsadat ahli ad-dunya. Tone moja kutoka katika mti wa Zaqum ambao kwamba upo katika moto wa Jahannam, ndio chakula cha watu wa motoni, lau ikaangushwa tu maji yake tone moja duniani, basi ingeharibu ladha ya vitu vyote duniani. Hivyo ndio makula ambapo kwamba vinywaji watakwenda kuvila watu wa motoni. Fahimu mustati, kuna ambaye kwamba ataweza kuingia katika moto kama vile huu, kuna ambaye kwamba ataweza kustahimili moto kama vile huu. Limadha la nushammil ila aljanna, kwa nini hatutaki kukimbilia peponi ambayo kwamba pepo hiyo jannatun ardhuha as-samawati wal ard, ardhi yake upana wake mbingu na ardhi. Kwa nini uende katika zahma ya moto wa Jahannam, moto ambao kwamba laha sab'atu abwab likulli babin minhum juz'un maqsum. Mtume alayhi salatu wassalam asema yuta yawm al-qiyama an-nar Laha 70,000 mizman min kulli wahidatin 70,000 malakin yajrunaha. Unaletwa moto yaum alqiyama ukiwa na kamba 70,000, 70,000. Kila kamba moja kuna malaika 70,000 wakiwa wanaivuta kamba ile. Ma alladhi sayastati? Lakin nahn ajabna nidaa ash-shaytan wa tarakna nidaa ar-rahman fadakhalna an-nara wabtaadna min al-jinan. Tumemuitikia shaytan, tukaacha wito wa Rahman, tukaingia katika moto wa Jahannam, tukaachana na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimun, matendo ambayo kwamba yatakufanya wewe uweze kuepuka na moto wa Jahannam, moto ambao kwamba tumeutaja. Jambo la kwanza, tahqiq at-tauhid wa ikhlasuha lillah. Jambo la kwanza ambalo kwamba litakufanya wewe uweze kuepuka na moto wa Jahannam ni uhakikishe itikadi yako. Tengeneza itikadi yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fata tauhid ya Allah tabaraka wa ta'ala, ambao ni ifradullah, mpokesha Allah subhanahu wa ta'ala fi ibadati wa fi af'ali, katika vitendo vyake na katika ibada yake, wa fi asma'i wa sifati, na katika majina yake na sifa zake. Akhlis at-tauhid, sababu ukitekeleza vizuri tauhid wewe utapata kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akhlis kalimat at-tauhid, fal ikhlas tamko la tauhid. Mtume alayhi salatu wassalam wasema la yadkhulu al-jannata man qala la ilaha illa Allah, haingii peponi. La yadkhulu an-nara man qala la ilaha illa Allah, au la yaliju an-nara man qala la ilaha illa Allah wa kana fi qalbihi mithqala habati khardalin min iman. La yaliju an-nara man qala la ilaha illa Allah wa kana fi qalbihi mithqala habatin min sha'ir. Haingii motoni yule ambaye kwamba atasema la ilaha illa Allah khalisan liwajhi Allah, kisha katika moyo wake kwa kuna chembe ya la ilaha illa Allah. Falidhalika, jambo la kwanza hakikisha tauhidi ya Allah tabaraka wa taala. Mtume alayhi salatu wasalam asema kadhalik min hadithi Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ma min ahadin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah sidqan min qalbihi illa harramahu Allah min an-nar. Hakuna mtu yeyote ambaye kwamba atasema la ilaha illa Allah Muhammadan rasulullah akiwa ni mkweli katika nafsi yake, ila Allah tabaraka wa taala atamuepusha na moto wa Jahannam. Si la ilaha illa Allah kisha wenda kutizamia mizimu, si la ilaha illa Allah kisha wenda kuabudu makaburi, si la ilaha illa Allah kisha wenda kwa washirikina. La. Lidhalika, jambo la kwanza ikhlasu tauhid. Jambo la pili albaraatu min ashirk, mtu kujiweka mbali na shirki. Mtume alayhi salatu wassalam asema katika hadithi ya Ubadah ibn Samit radiyallahu ta'ala anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam yaqul man mata la yushrik billahi shay'a dakhala aljanna, yule ambaye kwamba atakufa akiwa hamshirikishi na Allah tabaraka wa taala na lolote, basi Allah tabaraka wa taala atamuingiza peponi. Anasema harrama Allahu an-nar, Allah atamharamishia motoni. Jambo la pili, kuachana na shirki, shirki kubwa na shirki ndogo zote uziwache. Jambo la tatu, min asbabi an-najati min an-nar su'al Allah ta'ala wal-isti'adatu minha, kumuomba Allah tabaraka wa taala na kumuomba kulinda na moto wa Jahannam. Qala Allah ta'ala fi wasfi ibadihi salihin, Allah asema akiwasifia waja wake wema, alladhina yaquluna rabbana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar, wale ambao kwamba wanasema tumekuamini ewe Mola wetu, rabbana amanna, ewe Mola wetu tumekuamini, faghfir lana dhunubana, Tusamehe madhambi yetu, wa qina adhaban nar, na tuepushe na moto wa jahannam. Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam man sa'ala Allah al-janna thalatha marrat qalat al-janna Allahumma adkhilhu al-janna. Yeyote ambaye kwamba atamuomba Allah tabaraka wa taala pepo mara tatu, pepo husema ya Rabbi, muingize mja wako huyu peponi. Wakadhalik man sa'ala wa man istajara min an-nar thalathan, yule ambaye kwamba atamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amlinde na moto wa jahannam mara tatu, qalat an-nar Allahumma ajirhu min an-nar, moto wasema ya Rabbi, muepushe huyu na moto wa jahannam. Jambo la nne ambalo kwamba litakufanya uweze kuepukana na moto wa jahannam, almuhafadhatu ala salati al-fajr, kuhifadhi salatu al-fajr, kudumu katika salatu al-fajr. Kwa hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam fi sahihi Muslim an Ammara ibn Ru'aybah radiyallahu ta'ala anhu qala sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam yaqul lan yalija an-nar ahadan yusalli qabla tulu'i ash-shams wa qabla ghurubiha, yani al-fajr wa salatu al-asr. Mtume alayhi salatu wassalam asema haingii motoni yule ambaye kwamba atasali, atafanya muhafadha wa sala kabla ya tuluu al-fajr, kabla ya kuchomoza jua, wa kabla ghurubiha, na kabla ya kuzama kwa jua. Lidhalika mtu akiwa anasali salatu al-fajr na salatu al-asr, Allah tabaraka wa taala atamlinda na moto wa jahannam. Jambo la tano ambalo kwamba litakufanya wewe uepukane na moto wa jahannam, almuhafadhatu ala arba'i rak'atin qabla adh-dhuhri wa arba'in ba'daha, kuhifadhi rakaa nne kabla ya salatu adh-dhuhri na rakaa nne baada ya salatu adh-dhuhr. An Ummi Habiba radhiyallahu anha qalat sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul man hafadha ala arba'i rak'atin qabla adh-dhuhr, yule ambaye kwamba atahifadhi atalazimiana na rakaa nne kabla ya salatu adh-dhuhr wa arba'un ba'daha, na rakaa nne baada ya salatu adh-dhuhr, haramahu Allahu ala an-nar, Allah tabaraka wa taala atamharimishia, atamweka mbali na moto wa jahannam. Kadhalik miongoni mwa mambo ambayo kwamba atakufanya uweze kuepuka na moto wa jahannam, at-takbiru, takbiratul ihram, kufanya takbiratul ihram pale unapokuwa wasali, ile takbira ya kwanza. Dhaka at-takbir sababu lidukhuli aljanna wa sababun linnajati min an-nar. Kwa hadithi ya Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam man salla lillahi 40 yawman fi jamaa yudriku at-takbirata al-ula, yule ambaye kwamba atasali siku 40, kila siku hiyo yuadiriki takbira ya kwanza, kutiba lahu bara'atani, ataandikiwa baraa mbili. Baraa ya kwanza bara'atun minan nar, wa bara'atu thani bara'atun minan nifaq. Baraa ya kwanza ataandikwa kwamba huyu mtu yuko mbali na moto wa jahannam, na baraa ya pili ataandikiwa huyu mtu yuko mbali na unafiki. Mnafiki hawezi kuwahi salatu aljamaa katika siku 40 mfululizo, la yastati almunafiq. Amma almu'min, mu'mini wa kweli yastati. Kadhalik miongoni mwa sababu za mtu kuweza kuingia peponi na kuweza kuokolewa na moto wa jahannam, siyamu tatawwu, kufunga somo za sunna. Impokelewa katika sahihi Muslim hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah ma min 'abdin yasumu yawman fi sabilillah illa ba'ada Allahu bidhalika al-yawma wajhahu 'anil nar 70 kharifa. Hakuna mja yeyote ambaye kwamba yuwasali, ambaye kwamba afunga somo katika sabilillah, maana somo za sunna, illa Allah tabaraka wa taala atamuweka mbali na moto wa jahannam 70 kharifa. Na hadithi ya Abi Umama al-Bahili radiyallahu ta'ala anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من صام يوما في سبيل الله جعل الله بينه وبين النار حندقا كما بين السماء والأرض. Yule ambaye kwamba atafunga siku moja kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala somo ya sunna, Allah tabaraka wa taala ataweka handak baina yake na baina ya moto, upeo wake na ukubwa wake ni baina ya mbingu na ardhi. Kadhalika miongoni mwa sababu za watu kuweza kuepushwa na moto wa jahannam, albukau min khashyati llah, watu kulia kwa kumhofia Allah tabaraka wa taala. Kwa hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam La yaliju an-nara rajulun, la yaliju an-nara rajulun baka, hakuna hataingia peponi, hataingia motoni mtu ambaye kwamba atalia min khashyati llahi ta'ala, kwa ajili ya kumhofia Allah tabaraka wa taala, hataweza kuingia motoni. Lidhalika albuka min khashyati llahi tabaraka wa taala ni kadhalika miongoni mwa sababu za watu kuweza kuingia peponi na kuweza kuepushwa na moto wa jahannam.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Tamam? كم بقي؟
Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
أشهد أن لا إله إلا الله
Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
أن محمد رسول الله.
Hayya 'ala as-salah.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
Hayya 'ala as-salah.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
Hayya 'ala al-falah.
لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله.
Hayya 'ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar.
الله
La ilaha illa Allah.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. نعم السلام. Tukimalizia ya ahiba, miongoni mwa sababu za watu kuweza kuepushwa na moto wa Jahannam, ihsanu tarbiyati albanati wal akhawat, kuwalea vizuri mabanati, watoto wa kike, na kuwalea vizuri akhawat. Impokelewa hadithi katika Sahihi al-Bukhari an Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat qala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam man yali min hadhihi al-banati shay'an fa ahsana ilayhinna kunna lahu sitran min an-nar, yule ambaye kwamba atawalea mabanati akawapatia vizuri tarbia na akawafanyia ihsani, basi huyu mtu mabanati hawa itakuwa ni sababu ya watu kuepushwa na moto wa Jahannam. Lidhalika, ukimlea vizuri binti yako, hiyo ni sababu ya kuingia janna. Ukimtizama vizuri dadako, hiyo ni sababu ya kuingia janna, kwa hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kadhalika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri asema radiyallahu ta'ala anhu, qala Rasulullah la yakunu li ahadin thalatha banatin au thalatha akhwat au bintani au ukhtani fayattaqi llaha fihin, hawi mmoja wenu na mabinti watatu ama dada zake watatu ama mabinti wawili ama watoto wawili wa kike, dada wawili wa kike, akamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika tarbia ya banati, katika tarbia wa watoto wake hawa wa kike na hawa dada zake, fayattaqi Allah fihin, akamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wa yuhsina ilayhim, na akawafanyia ihsani, kuwapatia malezi mazuri hawa wanawake, illa dakhala aljanna, isipokuwa ataingia peponi. Kadhalika miongoni mwa sababu za mtu kuepushwa na moto wa Jahannam, adhabu an irdhi akhihi almuslim, ni mtu kutetea heshima ya ndugu yake Muislamu. Abi Darda radhiyallahu ta'ala anhu asema, man radda an irdhi akhihi, yule ambaye kwamba atalinda heshima ya ndugu yake, usimtukane ndugu yako, usimbeze ndugu yako, usimdhalilishe ndugu yako, usimseme vibaya ndugu yako, yoyote ambaye kwamba ataweza kufanya mambo haya, radda Allahu an wajhihi an-nara yawm al-qiyama, Allah tabaraka wa taala atauepusha moto wake, uso wake na moto wa Jahannam yawm al-qiyama. Wa bil'aksi sahih in sahha at-ta'bir, yule ambaye kwamba atavunja heshima ya Muislamu mwenzie kwa kumtukana, kwa kumsema, kwa kumzushia mambo mabaya na mambo ambayo kwamba hakuyafanya ndugu yake Muislamu, maana yake ni kwamba huyu mtu yaum al-qiyama ataingia katika moto wa Jahannam. Na ni katika madhambi ambayo kwamba yameenea leo baina an-nas. Kam min ikhwanina naghtabuhum, wangapi katika ndugu zetu leo tawasengenya, tawasema vibaya, tawavutia, tawazulia buhtanan wa ithman mubina, Madhambi mazito tawasingizia ndugu zetu Waislamu, tawasingizia yale mambo ambayo kwamba hawayafanyi kwa kigezo cha dini ama kwa maslahi ya dunia. Elewa ya kwamba hicho unachokifanya ni miongoni mwa sababu za wewe kuingia motoni na ni miongoni mwa sababu za wewe kuepushwa na moto na janna ya Allah. Wa illa tetea heshima ya mwenzio. Ma maana akikosea Muislamu mwenzio nasiha, mpatie nasaha, mkumbushe, la tufdhihu, usimfedheheshe mbele ya watu. Hadha laysa fi sunnati wala fi lislami min shay. Kadhalika miongoni mwa sababu za watu kuweza kuingia peponi na kuepushwa na moto wa jahannam, as-sadaqatu walau bilqalil, kutoa sadaqa hata kama ni kitu kidogo utakitoa. Na tumetangulia kuyasema haya. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, man istataa minkum an yastatira minan nari walau bishiqqi tamra falyaf'al, yoyote ambaye kwamba ataweza kujiepusha na moto wa jahannam hata kwa shiqqi tamra, basi na afanye. Jambo la mwisho ambalo kwamba ni miongoni mwa sababu za watu kuweza kuepushwa na moto wa jahannam, almuhafadhatu ala albaqiyat as-salihat wa hunna almunjiyat, kuhifadhi baqaya salihat ambao kwamba hivyo vitu ni munjiyat, vamuepusha mtu na Allah na moto wa jahannam. Asema Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam asema, khudhu junnatakum, chukueni ngao zenu. Junnatun min madha? Ay junnatun min an-nar, junna ambayo kwamba inawaepusha nyinyi na moto wa jahannam. Khudhu junnatakum, chukueni junna yenu min an-nar. Faqulu subhanallah. Baqaya saliha ni gani? Ile ambazo Allah subhanahu wa ta'ala asema wal baqiyatu salihat, ni haya ambayo kwamba Mtume alayhi salatu wasalam asema khudhu junnatakum, chukueni ngao zenu ambazo kwamba zinawaepusha nyinyi na moto wa jahannam. Gani? Ambazo kwamba zinawaweka mbali nyinyi na moto wa jahannam. Faqulu subhanallah, semeni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Fahunna yatina yawm alqiyama munjiyat, hivi vitu vinakuja yawm alqiyama vikiwa vinamuepusha mtu. Wa hunna albaqiyatu salihat, na ndiyo baqaya ya salihat. Kufikia hapa, baada ya kutaja hizi sababu za mtu kuweza kujiepusha na moto wa jahannam, maki akizifanya ataingia peponi na asipozifanya ataingia katika moto wa Allah tabaraka wa taala. Muhadhara wangu utakuwa waishia hapa. Hadha wa salli allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.